Korea Kaskazini imewasilisha mitambo takribani 70 ya kurushia makombora pamoja na mifumo ya mizinga huko Kursk nchini Urusi. Na pia utasikia kiundani kabisa kuhusu uhusiano wa kijeshi kati ya Urusi na Korea Kaskazini, hasa kwa upande wa uhusiano wa silaha ni swala tata ambalo ni swala tata na lenye athari kubwa kwa siasa za kimataifa, usalama wa dunia na mikakati ya kijiografia, ambako pia sababu hizo zinazopelekea Urusi na Korea Kaskazini kupeana silaha ni nyingi na kila moja inachangia katika kuimarisha malengo ya kisiasa, kijeshi na kiuchumi kwa pande zote mbili. Hivyo utasikia hapa katika undani wa taarifa hii. Karibu sana na ungana nami hadi mwisho wa ripoti hii, utasikia kwa undani zaidi kuhusu Korea Kaskazini kuwasilisha mitambo takribani 70 ya kurushia makombora pamoja na mifumo ya mizinga huko Kursk nchini Urusi. Korea Kaskazini imeipa Urusi huduma 50 za siri zilizotengenezwa kwa vifaa vya kujiendesha, yani howitzer, na mifumo mingi ya kurusha roketi maarufu kama MLRS takribani 20. Shirika la habari la Financial Times limeripoti hivyo Novemba 16 kuhusu taarifa hii, ambako kwa mujibu wa shirika la habari limesema baadhi ya silaha zilizotolewa zimehamishwa hadi huko Kursk ili kusaidia katika juhudi za Urusi na kupata tena udhibiti wa eneo lililopotezwa kwa vikosi vya Ukraini tangu Agasti ya mwaka huu 2024. Silaha hizo ni pamoja na zile zilizotengenezwa na Korea Kaskazini M1989 za milimita 170 zinazojiendesha zenyewe na zilizosasishwa mifumo ya MLRS ya milimita 240. Na kukumbusha kwamba pia unaweza ukapata taarifa hizo na matukio hayo ya huko Kursk au katika vita vya Urusi na Ukraini moja kwa moja kutoka mstari wa mbele kupitia grupu la WhatsApp, ambako pia huko taarifa nyingi na matukio mengi ya kivita nimekuwa nikiyaweka moja kwa moja kutoka huko Urusi na Ukraini, lakini pia Mashariki ya Kati, namaanisha Israeli pamoja na kusini mwa Lebanon. Unaweza sasa ukajiunga moja kwa moja kwa kulipia kiasi cha shilingi 1000 kupitia nambari ya Tigo Pesa ya 0679 61 9650, yani 0679 61 9650. Hiyo ndio nambari pekee ambayo pia itakuwezesha kujiunga na group la WhatsApp na kulipia kiasi cha pesa cha shilingi 1000 pia kama kigezo cha kupata taarifa hizo na matukio hayo moja kwa moja kutoka mstari wa mbele wa kivita huko Urusi na Ukraini, lakini pia Mashariki ya Kati. Utegemeo wa silaha zilizotengenezwa na Korea Kaskazini awali ulizua maswali mengi, huku pia ripoti za shirika la ujasusi la Korea Kusini lilidai ya kwamba Pyongyang awali ilikuwa imetuma silaha zilizoundwa miaka ya 1970 kwenda huko Moscow, huku akiba ya kijeshi ya Urusi ikiendesha uwezo wa uzalishaji wa chini na ndani, wakati mmoja ikikatizwa na vikwazo vya Magharibi. Korea Kaskazini pia imekuwa ikionekana kama muuzaji wa silaha anayeongoza kwa Urusi na kuipatia Moscow vifurushi vikubwa vya kijeshi. Korea Kaskazini hapo awali imeipatia Urusi makombora mengi kama milioni 4.8 ya mizinga. Waziri wa ulinzi wa Korea Kusini Bwana Shin Won-sik alisema mwezi Juni kuhusu taarifa hiyo. Pande zote mbili, Kiev na Washington, pia awali zilisema ya kuwa Urusi imekuwa ikitumia makombora yanayozalishwa na Korea Kaskazini kushambulia Ukraini, ambapo mwezi Machi mwaka huu waendesha mashtaka wa Ukraini walisema ya kuwa Urusi ilikuwa imerusha makombora karibu 50 kama hayo kushambulia maeneo sita ya Ukraini ambayo bado ni ya tangu mwanzo wa uvamizi kamili. Kuongezeka kwa uungwaji mkono wa kijeshi na Pyongyang kulianza kuingia huko nchini Urusi baada ya kusainiwa kwa makubaliano mnamo mwezi Juni wakati wa ziara ya rais wa Urusi Vladimir Putin katika mji mkuu wa Korea Kaskazini, ambako makubaliano hayo yaliahidi kumpatia kila mmoja msaada iwapo nchi yoyote itashambuliwa, kando na msaada mwingine wa kijeshi na kibinadamu.
Novemba 12, Korea Kaskazini pia iliratibu mkataba wa ulinzi wa pande zote mbili na Urusi, huku wabunge wa Moscow wakiidhinisha kwa kauli moja mkataba huo wiki iliyopita, na Rais Vladimir Putin alitia saini hiyo kuwa sheria wiki iliyotangulia. Wakati ushirikiano kati ya Urusi na Korea Kaskazini pia ukiendelea kuimarika, pia uhusiano wa Korea Kusini na Ukraine pia unaendelea kukua zaidi. Uhusiano wa kijeshi kati ya Urusi na Korea Kaskazini, hasa kwa upande wa uhusiano wa silaha, ni swala tata na lenye athari kubwa kwa siasa za kimataifa, usalama wa dunia na mikakati ya kijiografia, ambako pia kuna sababu zinazopelekea Urusi na Korea Kaskazini kupeana silaha ni nyingi, na kila mmoja inachangia katika kuimarisha malengo ya kisiasa, kijeshi na kiuchumi kwa pande zote mbili za nchi hizo. Na huu ni uchambuzi wa kina kuhusu sababu kadhaa muhimu zinazoweza kueleza kwa nini Urusi na Korea Kaskazini wanafanya kupeana silaha kwa siku za hivi karibuni. Kwanza kabisa, sababu ambayo pia naweza nikaitaja binafsi ni kuhusu ushirikiano wa kijeshi na kiusalama wa kanda ya Asia. Urusi na Korea Kaskazini zina uhusiano wa kihistoria katika masuala ya kijeshi, ambako Korea Kaskazini inakutana na vitisho vya mara kwa mara kutoka kwa nchi za Magharibi, hasa Marekani na washirika wake katika kanda ya Asia kama Korea Kusini pamoja na Japan. Katika mazingira hayo, Korea Kaskazini inaendelea kujitahidi kuimarisha uwezo wake wa kijeshi, na sehemu muhimu ya mkakati wake ni kuwa na silaha za kisasa za kijeshi, hasa makombora ya masafa marefu, silaha za angani na teknolojia ya kisasa ya kijeshi zaidi. Kwa upande mwingine, Urusi ina maslahi ya kimkakati katika kuimarisha ushawishi wake katika eneo la Asia Mashariki ambalo ni muhimu kiuchumi na kijeshi. Hivyo kwa kutoa silaha kwa Korea Kaskazini, Urusi pia inaweza kuongeza ushawishi wake katika kanda hiyo na kuwa na mwekezaji mkubwa katika usalama wa Asia. Ushirikiano huo pia unaisaidia Urusi kuonyesha nguvu yake kama nguvu kubwa inayoweza kuathiri masuala ya kimataifa na kusaidia kubadilisha mifumo ya usalama duniani. Na pia sababu nyingine ambayo binafsi naiona kwa nini Urusi na Korea Kaskazini zinazidi kudumisha kubadilishana au kupeana zaidi silaha ni sababu ya upinzani dhidi ya Marekani na mataifa mengine ya Magharibi. Urusi imekuwa ikijitahidi sana kupinga ushawishi wa Marekani na nchi zingine za Magharibi, hasa baada ya kuanzishwa kwa vikwazo vya kiuchumi dhidi yake kutokana na hatua yake ya kuvamia huko Ukraine Februari ya mwaka 2022, ambako kwa upande mwingine pia Korea Kaskazini, ingawa ni taifa dogo, pia imekuwa chini ya vikwazo vikali kutoka kwa Umoja wa Mataifa na nchi za Magharibi kwa sababu ya mpango wake wa silaha za nyuklia. Uhusiano wa silaha kati ya Urusi na Korea Kaskazini unatoa fursa kwa nchi hizo mbili kudhihirisha upinzani wake dhidi ya Marekani na washirika wake. Korea Kaskazini pia inachukulia kuwa kutoa msaada kwa Urusi kupitia ushirikiano wa silaha kunaweza kuwa na manufaa kwa kumsaidia kushinda vikwazo vya kimataifa. Kwa upande wa Urusi pia ushirikiano huu una nguvu kubwa kwa sababu unampa fursa ya kuwa na mshirika mwenye nguvu katika kanda muhimu ya Asia, kanda inayoshuhudia ushindani mkubwa wa kisiasa na kijeshi. Hiyo pia inachangia katika kuimarisha msimamo wa Urusi dhidi ya Marekani na kuendelea kufanya kazi kama mchezaji muhimu katika usalama wa kimataifa. Sababu nyingine ya tatu ambayo binafsi naiona ni maslahi ya kiuchumi na upataji wa rasilimali. Uhusiano wa silaha ni mara nyingi na aina ya biashara inayozalisha mapato na manufaa ya kiuchumi kwa pande zote mbili. Urusi ingawa inajitahidi kudumisha uchumi wake kutokana na vikwazo vya kimataifa, bado pia ina rasilimali nyingi muhimu kama vile mafuta, gesi na teknolojia za kijeshi. Hata hivyo, kutekeleza mabadilishano ya silaha au biashara ya silaha na Korea Kaskazini kunaweza kumsaidia Urusi kufungua masoko mapya na kupata faida zaidi za kiuchumi.
Japo pia kiundani kabisa mwa biashara hizo au katika kubadilishana biashara hizo haijulikani ni mabadilishano ya kibiashara au la, lakini kwa namna pia ambavyo inafahamika mara nyingi huwa ni kama mfumo fulani hivi wa kibiashara, ambako pia kwa upande wa Korea Kaskazini mabadilishano ya silaha yanaweza kuwa na faida kwao, hasa katika hali ya uchumi mgumu kutokana na vikwazo vya kimataifa. Nchi hiyo pia inahitaji msaada wa kiuchumi na rasilimali ili kukabiliana matatizo ya ndani, na kwa hiyo silaha kutoka Urusi zinatoa fursa ya kubadilishana bidhaa na huduma zinazoweza kuimarisha uchumi, zinaweza kutoa fursa ya kubadilishana bidhaa na huduma zinazoweza kuimarisha uchumi wake. Hiyo pia inaweza kujumuisha msaada wa kifedha, vifaa vya kijeshi au hata teknolojia ya kisasa ya utengenezaji wa silaha. Kwa hivyo biashara hiyo au ubadilishanaji huo una faida kwa pande zote mbili, ingawa kwa njia tofauti. Sababu nyingine ni kuimarisha uwezo wa kijeshi wa Korea Kaskazini. Korea Kaskazini pia inajivunia silaha zake za nyuklia na makombora ya masafa marefu, lakini bado inahitaji teknolojia na vifaa vya kisasa ili kuboresha uwezo wake wa kijeshi, ambako silaha kutoka Urusi kama vile makombora ya angani, ndege za kivita na vifaa vingine vya kijeshi vya kisasa vinaweza kuimarisha uwezo wa kijeshi wa Korea Kaskazini. Hiyo pia ni muhimu kwa sababu Korea Kaskazini inahitaji kuwa na silaha za kisasa ili kujilinda kutokana na vitisho vya kimataifa, hasa kutoka kwa Marekani na washirika wake katika Asia. Hata hivyo, silaha za kisasa kutoka Urusi pia zinaweza kumsaidia Kim Jong-un kudumisha utawala wake kwa nguvu za kijeshi. Mfumo wa kijeshi wa Korea Kaskazini bado sana unategemea sana silaha na nguvu za kijeshi kama njia ya kudhibiti utawala na kuhakikisha usalama wa taifa. Lakini pia sababu nyingine ambayo binafsi naiona huenda ni kuhusu athari za siasa za kimataifa na maendeleo ya dola za kijamii, ambako mwishowe kabisa ushirikiano wa silaha kati ya Urusi na Korea Kaskazini unaweza kuwa na athari kubwa kwa siasa za kimataifa na usalama wa dunia. Korea Kaskazini ni moja ya mataifa yenye utawala wa nguvu zaidi au kimabavu, na ushirikiano na Urusi unajenga mtindo wa mabadiliko katika ushawishi wa kimataifa, kwani pia Urusi inatakiwa kuwa na ushawishi katika maeneo muhimu kama vile Asia, na kwa kutoa msaada wa silaha kwa Korea Kaskazini inajidhihirisha kama kiongozi wa kimataifa katika kupinga athari za nchi za Magharibi. Korea Kaskazini kwa upande wake pia inapata nafasi ya kuimarisha utawala wake na kuhakikisha usalama wake wa ndani, kwani pia Urusi kuwa na mkataba na taifa kama Korea Kaskazini inazidi kuonyesha hali ya kimataifa ambapo mizozo ya silaha, vikwazo na vitisho vya kijeshi vinaweza kuwa sehemu ya mikakati ya siasa za kimataifa. Kwa hivyo ushirikiano huo hauna athari tu kwa Urusi na Korea Kaskazini pekee, bali pia kwa ulimwengu mzima, kwani unachangia katika kubadilisha mazingira ya kimataifa kuhusu usalama, utawala na ushawishi. Mwisho wa taarifa hii. Taarifa nyingi pia zinafuatia hapo baadaye. Cha msingi, endelea kunitembelea na kunifuatilia kila siku kwa taarifa zingine zaidi.